Usichokijua kuhusu mafanikio ni hiki hapa. Kwa mfano, umeongea na mteja wa kwanza hajanunua, wa pili hajanunua, wa tatu hajanunua, wa nne hajanunua, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa mpaka wa 10 ndio akanunua, ukaingiza faida ya shilingi ngapi? 100,000. Umenielewa? Kwa akili zako utasema kwamba wewe huyu mteja amekufanikisha, lakini sikia nikwambie, kanuni ya kufanikiwa iko hivi: unachukua 100,000 unagawanya kwa shilingi ngapi? Kwa 10. Kwa ni kwamba japo huyu mteja hakununua, lakini kila mteja hapa alikulipa shilingi 10,000. Kwa nini? Kwa sababu bila kuongea na hawa wateja usingempata huyu hapa. Kwa hiyo ulipokuwa unaongea na mteja huyu anakataa kununua, maana ni kwamba ulifanikiwa bila wewe kujua, ila inabidi uwe unajua kwamba ujiambie kwamba mimi hapa nimeingiza shilingi 10,000 yangu. Ndio maana watu wengi wana quit, wanaacha. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kwamba kipindi ambacho wanafanya wapate matokeo, wanafanikiwa. Mafanikio ni mjumuisho wa effort.